Mtu asini, unajua wananiambia oh sijui nini, oh sijui Moi, oh sijui Moi.
Mwathani agocwo.
I'm sorry, what?
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
God have mercy upon us.
Mwizi wewe. Hawa waongo wanaua watu, anakuja kuwaue.
Kenya will be safe.
Uongo hiyo.
Kenya's property will be safe. Pamoja. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki?
Mwathani agocwo.
I'm sorry, what?
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
God have mercy upon us.
Mwizi wewe. Hawa waongo wanaua watu, anakuja waue watu, alafu akuje kanisani apewe maiki, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agocwo mwiainata iwe. Nikuone hapa siku moja, nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende. Kama huwezi kusikiliza kuhani wako na msikuja hapa, don't come. Nione kama nitakutafuta, nikutafute nini? Na wamejaa mapepo. Kanikufia kwa barabara. Wewe unasema mimi ni apostle wako, mimi ni nani wako? Spiritual father. You are a liar. You are a con man, con woman. Take me out. Na msikuja hapa. Don't come.
Really?
Na biguni matajiri hamtaingia.
That I can't accept that.
Na mkiingia tu mtanikuta kwa mlango. Hii kiburi mko nacho hii mtawacha, hamtaingia. Kwa hivyo wale mnaona kama hamna kitu, relax. Thank God for the little you have.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Sitarudi nyuma. Unajua kuna watu wanaongea maneno mingi, mimi nimevumilia ya kutosha. Sasa enough is enough. Enough is enough.
Nice.
Kenya will be safe.
Uongo hiyo.
Kenya's property will be safe. Askari watafanya kazi yao kwa sababu wako na training ya kutosha, wako na uwezo ya kutosha, wako na mandate ya katiba ya kutosha kuhakikisha ya kwamba wale wakora wameharibu mali ya wananchi, kuchoma biashara ya wananchi, they must answer. Na wale wa siasa, watu wanasiasa kidogo kidogo hapo, tutakutana na nyinyi. Kwani iko siasa ingine tutafundishwa kwa hii Kenya? Hii siasa tunaelewa bwana. Wacheni upuzi. Sijui kama tunaelewana. Na kama ni maneno ya mashindano, mambo bado. 2027 inakuja. Tutakutana na nyinyi huko. Ama namna gani? Yes. Nyinyi mtakuja na manifesto yetu, tutakuja na yetu.
Guy, anyway.
Ruto alisema wapigwe wanlege.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
President William Samoei Ruto alisema vizuri, ukienda maandamano uibe kitu ya mtu upigwe walege. Walege. Na mimi kwa moja kama wana wapia na support wapigwe walege.
Mpaka yule kakijana kamekuja, ninaona kama kanakuja na kamuti hivi.
Oh yeah.
Sijui nani huyu amekataliwa na kila mtu. Sijui nani huyu ambaye kilio kimefika biguni. Kilio kimefika biguni. Umelia siku nyingi. Bwana amenituma nije nikwambie. Prepare now, my brother and my sister. Anytime from now, there is a big miracles. Unstoppable miracles, unstoppable, unstoppable.
Mtu asini, unajua wananiambia oh sijui nini, Oh, sijui Moi, oh, sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya, na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hiyo ni upuzi. Sio kama naelewana bwana?
Wewe nyamaza, nyamaza.
Tuko pamoja. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Sio kama naelewana bwana. Let us sort out our problems. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau. Sisi wote ni Wakenya. We are all Kenyans. Na hakuna Mkenya bora kuliko mwenzake. Sisi wote ni Wakenya. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Tumekubaliana? Na kuna watu wanafikiria kwamba wataendesha fujo Kenya hii. Juzi wamechoma mali ya wananchi. Supermarket imeporwa. Wameharibu mali ya wananchi. Wameharibu biashara ya wananchi. Na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go scot-free. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya.
Kumekucha.
Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa?
And I have seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, "Thou shalt not kill." So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine. Si Mungu ni moja tu? So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments. So